Leo ni siku adhimu sana, siku ambayo tunahitimisha program ambayo tumefadhiliwa na World Bank, program ya miaka 15 ambayo ilianza 2008 hadi leo. Programu hii ilikuwa inahusisha sana masuala ya kiutafiti ambayo imeleta msaada mkubwa, na utafiti wenyewe ulikuwa upo katika hali ya umaskini, lakini na mwenendo wa upatikanaji wa chakula, lakini upunguzaji wa vifo vya watoto. Ila tunashukuru sana World Bank kwamba programu hii imetusaidia sana. Kiwango cha umaskini kwa sasa, hasa umaskini wa upatikanaji wa chakula, chakula kinapatikana kwa wingi cha kutosha, ambacho sisi wa Tanzania leo tunalisha hadi nchi jirani. Tumetumia pia programu hii kutengeneza mipango yetu ya leo na ya kesho. Lakini programu hii imesaidia sana kupunguza vifo vya watoto na wakina mama, kwa sababu kabla ya hapo vifo vya watoto na wakina mama vilikuwa ni vingi sana, lakini programu hii imetusaidia sana, tumepunguza kwa asilimia kubwa sana. Na hii yote ni juhudi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kiasi ambavyo uongozi wake unaonekana kwa matokeo na vitendo, sio stories. Tumeona leo kama tulivyosema upatikanaji wa chakula, tumeona leo vifo vya watu vimepungua na wakina mama, na tunatarajia sana tutafikia yale malengo ya SDG. Tutakuwa tumekamilisha kupunguza vifo vya watoto kwa kiasi kikubwa sana. Na tuendelee pia kuwashukuru ndugu zetu hawa wa World Bank kwamba kwa kuona matokeo haya chanya ambayo yamepatikana katika nchi yetu ya Tanzania, wako tayari kuongeza, yani kuwa na awamu ya pili. Yani wamesema mwisho wa awamu ya kwanza basi ni hatua za upatikanaji wa awamu ya pili kwa sababu ya matokeo ambayo yamepatikana katika nchi yetu. Nawashukuru sana.
Government of Tanzania and in particular the National Bureau of Statistics for the support that they've granted us over the past 15 years as part of the LSMS ISA project. So as it was mentioned by the Honorable Deputy Prime Minister, Deputy Minister, and during the opening remarks, so we are here to not only to celebrate the accomplishment that we have all achieved in partnership with several national statistical offices in Africa, but also to reflect on how we go from here. What are the challenges that we still face, and how data can contribute to addressing these challenges. So these are we're facing multiple challenges that requires different types of data, different type of evidence to inform policy making. And we're hoping by continuing collaborating with the government of Tanzania to make a further stride, further progress in this agenda. So the World Bank is committed to this agenda, and we will continue with our partners to advance the work in this area.
Utafiti huu wanakwenda kuibua mambo ambayo yako chini ambayo pengine mtu mwingine yote asingeweza kuyasema. Kama alivyosema wataalamu hapa kwamba kumhoji mtu ndani ya nyumba sio kazi ya rahisi. Usimulie habari za nyumbani mwako. Tunalala hivi, tunakula hivi, tunalima hivi. Umuulize kabisa, hauna watoto wangapi na wenyewe wanasoma shule, ni vigumu sana. Lakini research hii katika miaka yao 15 kwa nchi ndani wamefanikiwa. Kwa hiyo na watu wengine dunia nyingine sasa wanaiga kwamba kumbe kuna umuhimu kujua undani wa maisha ya mtu. Huwezi kumpimia mtu umasikini kwa kumwangalia tu. Nenda kule ukaone kweli ule umasikini unafananaje na hasa nini kiweze kufanyika sasa kusudi watawala wajue kwamba watu wanaoongoza wana matatizo haya. Sasa hii kazi inafanyika sana na hawa watu wataalamu wa statistics, wa takwimu. Mara nyingi, na nimejifunza hata kwa hawa, utafiti huo hauendi kwa watu wenyewe. Sensa safari tunafanya, tunarudisha yale matokeo kwa wananchi wenyewe mpaka chini, kwamba tulipokuja kwa hesabu mlikuwa wangapi, eneo lenu mna chakula au hamna nafasi, tunawarudishia. Sasa tunasema hawa wataalamu wa takwimu ni wakati umefika sasa utafiti wao uweze kuwatumikia wale watu waliohusika wenyewe na serikali na watawala wengine. Ndio hiyo tunasema, maanake mara nyingi taarifa hizi zinakaa kwenye mashelves, zinabakia kwenye maofisi zao.
Haziendi kwa wahusika na wanaopaswa kutumia hawazioni. Ndio hii tuliosema ni wakati umefika sasa takwimu hizi ziwe zimefanyiwa kazi na mapesa mengi yametumika, halafu ibakie kwamba inabaki tena kwenye maofisi, irudi ikawatumikie watu. Hii ndio ilikuwa ombi langu.
Leo hii tunaadhimisha miaka 15 ya kufanya utafiti wa hali ya umaskini hapa Tanzania na katika bara la Afrika. Utafiti huu umeleta mafanikio makubwa sana ndani ya bara la Afrika. Utafiti huu ni wa kufuatilia kaya moja hadi nyingine, na kaya hii inafuatiliwa kwa muda wa miaka 15. Kwa utafiti huu tulichokiona nini, na amezungumza vizuri sana hapa Mheshimiwa Naibu Waziri. Kwanza tumeona kwamba utafiti huu umeisaidia sana umeiwezesha, kwa sababu serikali haisaidiwi. Umeiwezesha serikali ya Tanzania na serikali nyingine za Afrika kupunguza umaskini wa chakula, wanasema extreme poverty. Imesaidia sana kwa sababu takwimu hizi zimetumika sasa kwenda kwenye program za kuwawezesha wale Watanzania tunasema wanyonge, hususan maeneo ya vijijini. Umeleta mambo mengi. TASAF tunaiona ambayo Watanzania kama wapatao milioni 2 wanafaidika kwenye TASAF. Sasa ukiangalia hali ya umaskini wa chakula, ambapo umaskini wa chakula ni ile hali ya mtu kuishi kula kile chakula ambacho hakina kilo calories 2200 kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO. Sasa huwa umaskini 8% tu ya watu wote chini hapa ni wana hali ya umaskini. Nazungumza hizo takwimu za mwaka 2018. Kwa uwekezaji huu mkubwa unaoendelea ndani ya serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Utafiti mwingine tunaenda kuufanya mwaka 2024-25, tutaona kwamba hali ya umaskini wa chakula na umaskini wa kipato itaendelea kushuka zaidi, kwa sababu kitakwimu tunaona hali hiyo. Sasa tulichojifunza zaidi ni nini kwenye utafiti huu? Kwanza, kwa kipindi cha miaka 15 wenzetu wa Benki ya Dunia wametuletea mambo mazuri sana ndani ya bara la Afrika. Wakati tunaanza utafiti mwaka 2008 katika bara la Afrika, mimi nikiwa kiongozi wao, mwenyekiti wa kamisheni ya takwimu Afrika, nchi nyingi za Afrika tulikuwa tunakusanya takwimu kwa kutumia makaratasi. Utafiti huu tumepata mafunzo, tunatumia teknolojia za kisasa za kukusanya takwimu, vishikwambi. Ndiyo maana mlituona sensa 2022 tulisimama kidedea sana, tulitumia tablets na imeenea nchi nzima ya Tanzania na imeenea bara lote la Afrika. Hakuna ofisi ya takwimu katika bara la Afrika inayokusanya takwimu kwa kutumia tena karatasi. Kwa hiyo ni huu ushirikiano wa Benki ya Dunia kuziwezesha nchi za Afrika katika utafiti huu. Tumepata pia vitendea kazi, kompyuta, magari ambayo ofisi za takwimu katika bara la Afrika zinatumia. Sasa takwimu hizi zimeenda kutumika katika sera za nchi hii. Amezungumza waziri wangu hapa vizuri sana. Tumeona juzi vifo vya kina mama wajawazito vimepungua kwa kasi kubwa kutoka 530 mwaka 2016 mpaka 104 kwa kila vizazi hai 100,000. Vifo vya watoto wachanga, udumavu ndio tumepunguza kutoka asilimia 34 mpaka 30.